Mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Onyonka sasa ameagizwa kujiwasilisha mbele ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma hapa Nairobi. Hii ni baada ya kuandikisha taarifa kuhusu maneno yaliyodaiwa kusema wakati wa mkutano huko Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, yaliyosemekana kuwa ni ya uchochezi. Onyonka kupitia wakili wake amesisitiza kuwa hakuna maneno ya uchochezi aliyozungumzia katika kanda inayozunguka mitandaoni. Afisa mkuu wa DCI Kisii Linia Kabaila amesema kwamba ameagizwa kumwambia Onyonka kujiwasilisha mbele ya DCI hapa Nairobi.
We came here because of the summons by the DPP. I think you've seen the letter that was sent out, and Mheshimiwa obliged to the letter and obeyed the summons. So we've been before the officers from DCI and the police service, and we've had a candid chat with them. And as you know, there's a claim that he may have uttered words that are allegedly inflammatory. They didn't tell us what the words were, but we will wait for further summons from them. They say they do not really, they're happy that Mheshimiwa came, or rather obeyed the summons, and that they shall give us further instructions if need be.